Hi guys, so welcome back to my YouTube channel. Niko na kadere wangu hapo wa Uber, ni mastori yanatuchekesha hapa.
Ala.
Na alafu niko na best yangu hapo nyuma. Wagwan. Leo tumekuja tunapeleka bosi wetu anaenda China. Bosi Morage ule wa kuruka kama chura. So anaenda China. Anaenda ku nini? Anaenda kuangalia mambo ya utengenezaji wa viti. Sasa sisi tutakuwa watu wa kwanza kutengeneza kiti ya upside down. Najua hata mimi nyinyi hamuamini. Kiti yenye unakalia unakaa ni kama uko chini ya kiti. Sijui kama tunaelewana. Yaani venye inafaa kukalia chini sasa imekalia juu. So anaenda kuangalia hizo vitu. Unajua kampuni yetu Kenya mzima, it's only Modern Furniture wenye wanatengeneza. Wenye wanatengeneza nitakupiga kofi.
Toka hapo na hizo mazimu zako za takataka.
Mwana za takataka. Modern Furniture peke yake ndio wanatengeneza recliner Kenya mzima, na kama kuna mtu anajitengenezea recliner, nataka kujua ni nani, isipokuwa Modern Furniture Pacific peke yake. Sasa bosi wetu anaenda China, anataka kwenda huko kuangalia mambo ya nini, utengenezaji wa viti. So in the next like 2 to 3 months tutakuwa tunatengeneza viti za upside down very soon. Kiti yenye hakuna mtu mwingine, hata wa China wenyewe watakuja kusomea huko. Viti za ups, unakaa ni kama uko chini ya kiti lakini bado umekalia kiti. Sijui kama tunaelewana kabisa. Sijui kama tunaelewana. Ni kama ananipigia bosi. Oh, si yeye. Oh. Ni bosi. Ah, bosi ameniekea ya macho. Bosi ameniekea ya macho before aende. Ai ai ai. Tumekuwa na nyinyi live, bosi akiniekea ya macho before. Nani nilikuwa nimemuitisha Luna akaniambia ati Illuminati wamefungiwa nini hawajalipa, yeye anatoa wapi pesa? Ameniekea ya macho before aende. Thank you sana bosi manze. Najua utaona hii video. Thank you so much bosi, umeniekea ya macho na ufike haraka. Nimefika airport 2 hours hadi watu wadhani mimi ndo naenda America. Watu wananiuliza kwani uliwin green card? Nawaambia zi. Green card. Kwanza tukipatana wewe uniulize kwa nini sijaenda America. Nitakupiga hedi, utaniambia kama wewe ndo ulikuwa unatoa results za green card. Nongwe hii. Kichwa kubwa wewe kama yangu. Okay? So guys, tugojee bosi wetu akuje. Alafu bosi hata aniumi sana kwenda China juu yeye amezoea. Wacha niwaambie kitu inaniuma. Unajua bosi anaenda, bibi yake anaenda. Hao wawili sina shida na wao. Na nitakupiga hedi. Hii nongo inangoja tu wakati nimeshikisha story ndo inaweka vitu zake, utaona ya TikTok tukishatoka huku. Nongwe hii driver wa Uber mjinga. Okay, so mimi hizo vitu mbili haziniumi. Bosi haniumi, bibi yake haniumi. Kuna mtu anaitwa Jimmy. Unajua nyinyi hamjui Jimmy. Unaona Jimmy?
Mm.
Jimmy ni mtu anapenda teknolojia.
Teknolojia.
Jimmy tuliendanga na yeye Dubai. Unajua mimi nilikuwa najua kama kuna mtu mpole kwa Modern Furniture Pacific. Sisi wengine ni wazimu, mimi ni wazimu, bosi ni wazimu, Mbote ni coach wa wazimu, demu wa Facebook ni manager of enjoyment wa wazimu. Kufai sasa, yeye sasa ndio mkubwa wa wazimu, okay? Sasa wacha niwaambie, nilikuwa najuanga Jimmy manager. Manager wa Modern Furniture Pacific nilikuwa namjua kama mtu mpole, mcha Mungu. Tuko pamoja? Wacha tuende Dubai. Jimmy na teknolojia. Jimmy na teknolojia vitu mbili. Anapenda hivi. Jimmy ametusumbua Dubai.
Mm?
Na sisi wote tumeenda mara ya kwanza.
Mm.
Lakini anaona gari ato naijua. Hii si ni Dodge. Anatuambia hadi namba. Namba ya hiyo gari hadi mwaka yenye ilitengenezwa. Nikashangaa, Jimmy, si ni wewe unakuanga umetulia huko kwa ofisi kabisa. Una manage Modern Furniture, unajua Dodge. Jimmy, sasa wacha niwaambie kitu inaniuma. Jimmy kwenda mbele yangu China. Kama tutaenda na yeye juu tunaenda hii mwaka same same year, Mungu akitusaidia, team Modern Furniture Pacific tunaenda China sisi wote. Wacha niwaambie kama tutaenda na Jimmy atatusumbua. Na Mbote can confirm this. Mbote unaweza confirm this. Jimmy atatusumbua.
I'm telling you, Jimmy atakuwa tour guide. Sasa yeye ndo anatuonesha. Hii inaitwa Mwanjong. Hii gari ilitengenezwa 2016, inaitwa Ngwanjang. Jimmy, usitusumbue. Wewe kama umeenda, enda utulie huko na bosi, soma mambo ya viti. Mambo ya teknolojia. Teknolojia. Hiyo tutasoma wote. Jimmy, wacha nitoe hizi. Wacha nitoe hizi ndo tusikizane kabisa. Juu mimi I know you and you know me. Utatusumbua venye ulitusumbua Dubai. Na tulikuwa tumeenda sisi wote mara ya kwanza. Jimmy, bosi, uhakikishe Morage ukahaha. Uhakikishe Jimmy hajajua mambo mingi. Are we together? Tuko pamoja? Hajajua mambo mingi kutuliko. Juu Jimmy the moment amejua mambo mingi kutuliko atatusumbua, tutateseka. Hiyo ndo kitu tu ilikuwa inaniuma. Na bosi na aliniambia this time round hawaogopi kabisa, atakula nyoka. Last time alikula mkia. This time unajua unasemekananga ukitaka kuua nyoka piga kichwa. Sasa bosi ameamua this time round anakula mdihe. Anakula kichwa ya nyoka yenyewe. So tugojee bosi afike, si ndio? Alafu tuende tusikie yeye anasikiaje kwenda na Jimmy. Mimi sifurahii. I'm telling you, by the way, mimi nayo siwadanganyi. Nawaambia Jimmy atatusumbua kama tutaenda na yeye next time. Jimmy, kama tunaenda next time wewe utawachwa juu utatusumbua. Utakuwa ushajua kila kitu ya China, sasa wewe ndo utakuwa mwalimu mkuu. Eh? Unasikianga headmaster. Utakuwa headmaster wa China. Hatutaki. Ukienda huko shughulika na mambo ya viti za hizi. Tunataka kuanza kutengeneza viti za upside down. Sasa hii tunatengeneza recliner. Recliner peke yake Kenya inatengenezewa Modern Furniture Pacific. That's why wanauza na bei yenye ni ya mwananchi wa kawaida. Lakini hizo vitu zingine Jimmy wachana nazo kabisa. Shughulika na mambo ya viti, meza, venye unaweza tengeneza kitanda yenye mtu anaweza lala chini ya kitanda lakini amelala juu. Sijui kama tuko pamoja. Mtu amelala kwa kitanda lakini chini yake, lakini amelala tu, unaona? So wewe shughulikia hizo vitu. Mambo ya kwenda huko ati uanza kushughulika na magari, sijui building ilitengenezwa lini, Jimmy anajua kila kitu. Yaani tulienda Dubai tunashangaa anajua historia ya Dubai. Na ndo tumefika. Jimmy. Jimmy ndio tumefika kabisa. Ushajua yani anajua hadi Burj Khalifa nani alianzisha, wali make deal gani na watu wa Dubai. Jimmy, ukienda China tusikosane. Usijue vitu mingi ndo tukienda tujue zote pamoja, okay? Me, Bote and whatever we are going with next time, tujue sisi wote kwa pamoja. Na bosi umukazie. Umunyang'anye simu. Mkifika huko mambo ni teknolojia ya viti peke yake na vitu za furniture, vitanda, ofisi, sijui nini. Hizo vitu peke yake ndo tumepeleka Jimmy huko kufanya. Mambo ya unaenda kujua sijui gari gani inaburuka inapitia juu ya maji, hatutaki. Tuko pamoja? Wacha tugojeni bosi afike, si ndio? Thank you. Tugojee bosi. Very nice. Sasa sisi tumeshafika. Bosi amefika na hata kufai. Hamtamuona kama hajakuwa kufai. Saa hii ni tajiri.
Unaona gari ya nayo, tamonie.
Wewe unajua kufanya na gari gani? Angalia gari ya kufai. V8.
Tamonia gari ya nayo.
V8. Ha? Na nyinyi mko tu hapo mnasema kufai oh, sijui kufai oh.
Onyesha gari.
Bosi. Yeah. Yeah. Sawa. Haya. Vaa hiyo kitu yako. Nyinyi ndio umechelewa, hata yeye amechelewa.
Mimi nilifika kitambo.
Ulikuwa huku? Mimi si nimekuwa pale kutoka 11.
Nilifika kitambo nikaenda kuficha gari na huku chini.
Kwenda kuficha V8 yako. Haya basi twende.
Sasa ndio ameniambia nikuje sasa.
So guys, bosi amefika, wako somewhere there.
Twende.
International. Nani yako na nini? Umelock. Very nice, amelock gari yake. Hiyo yenyu ni shauri yenyu. So wako wapi bosi pia? Pia yeye pia. Mbona mmechelewa lakini? Kusema tu ukweli. Cheki CEO.
Au ndiagethire rĩu.
Oh, ni
Ndiakĩamba kũmbũka.
ni the America.
Ndiakĩamba gũthiĩ America. Ũkona andũ mokĩte haha nĩ andũ serious.
Ah. Naona Kufai sasa amekuwa yeye.
Ũkona andũ mokĩte terminal ĩno.
Ashakuwa yeye. Sasa huu ndio Kufai.
Rĩu tũrĩ.
Huyo mwenye mliona na V8 si yeye.
Ah. Hey, lakini kitu inaniuma ni ati Jimmy anaenda kama sijaenda. Jimmy ako wapi kwanza? Uka haha.
Ndio huyu.
Ha? Unajua Jimmy anaenda kama sijaenda. Unajua mi kitu inaniuma ni ati huyu ameenda kama sijaenda. Huyu atatusumbua.
Lazima, lazima manze.
Huyu ndo nilikuwa nawaambia atatusumbua. Huyu ni agatuthumbura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.
Eh.
Muhakikishe ako busy.
Atauliza nani maswali?
Imagine.
Na unaona vyenye amejinyamazisha hivi?
Wacha afike, atawasumbua.
Utaona Jimmy vyenye anasumbuaga.
China.
Amejinyamazisha hivi na amengoja atoke.
Wacha atoke.
Hebu chukueni video ya si mzuri sana.
Atugire ndu maingĩigua mũra. Picha picha.
Picha.
Nilikuwa na oh, pole, weka hapa.
Haya.
Ah, Jimmy atatusumbua. Next time Jimmy uendi.
Wewe mimi kwa nini?
Haya, picha kuna
Kwa nini
Hatuwezi enda na wewe mahali umeenda.
Wewe
Kwa nini?
Jimmy atatusumbua next time.
Nani alitusumbua?
Mimi nakwambia.
Si ndio tulienda kumtafuta amepotea.
Wewe, mimi najua, mimi I know you. Ati hii ni Dodge. Anajua hadi mwaka ilitengenezwa. Huyu ni agatuthumbura.
Ah.
Tuiangalie sasa.
Haya, oyana ya bote ta video.
Ai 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 ai.
Oh, sawa.
Athi, huyu ni agatuthumbura.
Jimmy hata nimuita.
Jimmy, wewe uendi next time. Muhakikishe ako busy. Enda uingie huko. Nyinyi, unajua nyinyi hamjui venye Jimmy atatusumbua.
Kiria.
Hmm?
Ya passport.
Ya ku Jimmy.
Sasa
Ah, huyu Jimmy atatusumbua next time.
Haya.
Ah, Jimmy hapana. Huyu mtu ni msumbufu.
Mkuwe na safari njema, mkuwe na safari njema.
Kabisa.
Mkuwe na safari njema.
Potee.
Ukahaha.
Umaskini, mkuwe na safari njema.
Kuwe na safari mzuri.
Mugie na thabarĩ njega. Lakini huyu mweke busy ashughulikie mambo ya viti.
Mungu akulinde.
Atatusumbua next time.
Ndikare departures.
Ndakagerie ũhoro wa atĩ wa
Oyaga.
Ndĩrenda kũmwĩra ona nĩ